Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hizi pesa unaweza kuona kama ni pesa ndogo, lakini hizi pesa watu wabaya wanatumia kuwadidimiza watu. Yaani hii pesa mtu anaweza akaja kukuomba, naomba shilingi 500 nikanunue pipi, naomba 100 nikanunue pipi, au naomba 200 ya kahawa. Mzee kaja au kijana yoyote katumwa, anakuja kukuomba 200. Ndugu yangu, naomba saidie 200 nikanunue pipi, au babu anaomba akanywe kahawa. Wewe kwa sababu unaona yule mzee umpe swadakati, unampa pesa, basi anakwenda kuitengeneza pesa, anaenda kuifanyia madawa. Wewe utakuwa ni mtu mwenye wa 200 200 tu, wewe utakuwa ni mtu wa 100 100. Hata kama ulikuwa unashika pesa nyingi, ulikuwa unashika pesa za noti, pesa nyingi, basi unakuwa unarudi chini, unakuwa ni mtu wa 200 200, mtu wa 500 500. Yaani ulikuwa na uwezo mkubwa, ulikuwa na magari, basi unarudi chini. Mtu anaenda kuipiga nyota yako. Hii pesa yako inatumika kukuumiza, kwa sababu unajua hii pesa ni ya kwako, umeingiza kupitia jasho lako. Hii pesa yako mtu anaenda kukuumiza, anaenda kukuumiza nayo, anakwenda kufanyia ubaya, anakwenda kukuangamiza. Unakuwa ni mtu mwenye kulia na kuhangaika, hata pesa kwako inakuwa shida. Ulikuwa unashika pesa nyingi, unakuwa ni mtu wa chini. Lakini pia hii pesa ndogo unaweza ukaitumia katika kurudisha nyota yako. Ukipata pesa hii ya 500, hii hapa 500, hizi 500 hizi ulizoziona, ukipata hii pesa ukachukua ukachanganya pamoja na dawa inaitwa Manukulo. Hii dawa ndugu zangu napenda sana kuiongelea kwa sababu ina habari nzito. Ukachukua ukachanganya na Manukulo ukaoga. Ukaoga pesa hii alafu usitumie, yani usipeleke kokote. Hii pesa unaiweka unaihifadhi, ukaoga ndani ya siku 7. Ndugu yangu, hakika nyota yako isio ilibebwa. Ulikuwa mtu wa chini wa kupata 500, wa kupata, yani ulikuwa ni mtu wa mahela, lakini mwisho wa siku akakuroga ukawa mtu wa chini, nyota yako ikashuka, biashara zako zikashuka. Hakika utaona ajabu. Mujarabu sahihi. Ndugu zangu, pesa hizi hizi watu wanatumika kukuumiza, lakini wewe unaweza ukatumia hii pesa ukatumia katika kuipandisha nyota yako na nyota yako ikapanda kwa uwezo wa Allah subhana wa subhana. Naomba ulike, ucomment, share na wengine wafaidike. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.